Turudi tena kwa star wetu ambaye kwa hii miezi mitatu amejua kweli kutuchukua masikio yetu, yani yeye ndo amekuwa trend kwa zaidi ya miezi mitatu najua. Sasa unaambiwa Puff Daddy amefunguliwa mashtaka 120 mapya. Achana na yale ambayo ulikuwa unayajua wewe na ambayo amekuwa yakimfanya kitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Haya 120 niamini kwamba ni mapya. Sasa unaambiwa Sean Combs ambaye ni maarufu kwa jina la P Diddy au Puff Daddy anakabiliwa na tuhuma za unyanyasaji wa kingono kutoka kwa watu 120 wapya kabisa. Achana na wale ambao unawafahamu wewe, wakiwemo wanaume 60 na wanawake 60. Mawakili wanaowakilisha waathiriwa wamesema baadhi ya waathiriwa walikuwa watoto wakati wa matukio hayo, huku mmoja akidai kuwa alinyanyaswa akiwa na umri wa miaka 9 tu. Tuhuma hizi zinaanzia mwaka 1991 hadi mwaka huu. Tony Buzbee, wakili wa mwathiriwa, alisema anatarajia kesi hizo kufunguliwa ndani ya mwezi mmoja ujao na kwamba sehemu kubwa ya mashtaka hayo yatapelekwa mahakamani majibizano ya New York na Los Angeles. Sasa Diddy tayari anakabiliwa na mashtaka mengine ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya biashara ya ngono, ambapo alikana mashtaka hayo na kusema madai hayo ni ya uongo na skendo za kumchafua. Wakili wake wamesema baba huyo wa watoto 7 kathibitisha kutokuwa na hatia mahakamani. Sasa P Diddy amekuwa kizuizini tangu Septemba 17, 2024 baada ya kukana mashtaka ya kulazimisha wanawake kushiriki matukio ya kingono wakiwa wamelewa, pamoja na mashtaka mengine ya ulanguzi wa wanawake wanaojiuza na njama za ulaghai. Mawakili wake wameomba dhamana ya dola milioni 50 ili wawekwe chini ya ulinzi wa kifaa cha GPS wakiwa nyumbani kwake Florida, lakini ombi hilo limekataliwa hadi sasa. Sean Combs alianzisha lebo ya Bad Boy Records mwaka 1993 na ni mmoja wa mabosi wakubwa kwenye tasnia ya muziki wa hip hop, akiwa ameshinda tuzo 3 za Grammy. Hichi ndio kitu ambacho kinaendelea kwake Puff Diddy, lakini aliomba kuzungumza mahakamani. Sasa sifahamu kama P Diddy atakubali mashtaka haya na apewe hukumu atakayopewa au ataendelea kukana. Puff Diddy anataka kuongea mahakamani. Anataka kuongea nini? Wewe endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za kijamii, Instagram, YouTube kupata stori zote za ndani na nje ya nchi zinazo trendi na kumake headlines. Kaa hapo kwa kupoa.